Inapanda kwa sababu ya kodi za serikali, sio kwamba wenye viwanda wanapandisha bei. Hapana. Mnapoona simenti imefika shilingi 25,000, ni kwamba kwenye kila mfuko wa simenti kuna kodi mbalimbali za serikali, ukichanganya zaidi ya milioni, zaidi ya 12,000 kwenye mfuko mmoja wa simenti. Kwa hiyo unakwenda kununua mfuko wa simenti shilingi 25,000, kumbe huko huko umeshalipa 12,000 ya kodi ya serikali. Hawa jamaa wanakusanya fedha za ajabu. Ukitoka mkutano huu umechoka, ngoja nikanywe soda moja Fanta. Ukinunua Fanta hapa 1800, 800 mpaka 1000. Kila chupa moja ya soda ina kodi kati ya shilingi 400 mpaka 470. Kwa hiyo ukitoka hapa kanywe Coca-Cola, Pepsi, umeshalipa kodi 480. Na ujui. Kama serikali isingeweka kodi ya 400 ikaweka kodi ya 100, mngenunua soda kwa shilingi 600. Ukienda kununua umeme kuna kodi. Ukienda kununua simu na vocha kuna kodi. Ukienda kununua mafuta ya kula kuna kodi. Ukienda kununua sabuni kuna kodi. Ukinunua mtumba, ukinunua sanda, ukinunua dawa. Tunalipa kodi kwenye kila kitu. Matokeo yake Watanzania wetu wanazidi kuwa masikini, gharama ya maisha inazidi kuwa masikini. Sawa, kulipa kodi ni lazima kwenye nchi, lakini unawatoza kodi wale wenye kipato cha ziada, sio wale ambao wanapigania maisha ya watoto wao. Mwanangu Ajala, wewe umenijazia kodi kwenye simu, kodi kwenye umeme, kodi kwenye vocha, kodi kwenye soda, kodi kwenye mafuta, kodi kwenye sukari, kodi kwenye sanda, kodi kwenye mtumba, ninaponaje? Matokeo yake watoto wetu, familia zetu zinazidi kuwa masikini na ubora wa maisha unazidi kuwa mdogo. Ndugu zangu wa Mpanda, tunasema tunahitaji utawala wa demokrasia, na ndio sababu sisi tunapigania sana chama chetu kufanya mabadiliko makubwa ya kikatiba, kurekebisha mifumo yetu ya uchaguzi, ili yeyote atakayeingia kwenye madaraka ya nchi awe amechaguliwa na wananchi, na kuchaguliwa kwa wananchi awe ni mtu mwenye hofu ya Mungu, kwa sababu kauli ya wengi wamemwingiza kwenye madaraka. Lakini hawa watu wetu wanaopachikwa vyao vya zawadi hawa, nimesema kwa kabla ya mkutano huu nilikuwa na mkutano mwingine kata ya Kakese, nikawapa mfano mmoja wakacheka sana, kwamba sisi wananchi wa nchi hii kuna mambo hatujashtuka kwamba nchi yetu ina viongozi wa kisiasa wa aina mbili. Kuna viongozi wanaochaguliwa na wananchi, wabunge, madiwani, rais, wenye viti wa mitaa. Hawa wanaochaguliwa ukimwacha rais, hawa wengine hawana madaraka, ni boshen tu. Upande wa pili huku kuna viongozi wanaoteuliwa na rais, hawa ndio wenye madaraka. Ndio alichokuwa anazungumza makamu wangu kwamba rais anateua kila mtu nchi, sio kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, kwa ajili ya kulinda himaya na ofisi ya rais. Kigoma hapa ni Katavi, mkuu wenu wa mkoa anaitwa nani? Nani? Mwanamvua. Mwanamvua eh? Okay. Mimi simjui. Na nachouliza, huyu mkuu wa mkoa ndio kiongozi namba moja, ndio mwenye madaraka kuliko kiongozi yeyote kwenye mkoa huu. Uongo kweli? Akija hapa unasikia ameteuliwa kwa rais, Anaapishwa, nenda Katavi kawatawale watu 1,152,000 wa mkoa wa Katavi. Anakuja hapa, ni mwanamke mwanaume? Mwanamke. Ndugu zangu wa Katavi, nisikilizeni kwa makini. Mimi ndio mkuu wenu mpya wa mkoa na sitaki uvivu mkoani kwangu. Kamanda RPC, unasikia maelezo yangu? Watu wanaozurura ovyo ovyo, machinga hawa washughulikiwe. RPC naye anasimama, sawa afande. Yaani nyinyi wananchi hamjakaa mkafikiria. Huyu mkuu wenu wa mkoa, mimi simjui wala simsemi huyo dada yangu ambaye ndio mkuu wa mkoa, sina nongo naye. Nazungumzia mfumo, sizungumzii mtu. Anakuja mkoani mwenu, hajui mila zenu, hajui historia yenu, hawajui wazee wenu, hajui mambo yenu. Saa nyingine hajui hata mifumo ya mvua. Anaweza kuja msimu wa kuvuna akawaambia nataka nihakikishe kila mtu anakwenda shambani kulima. Hajui msimu wa kulima.